Unajua tuko na watu kanisani ni wanafiki kweli kweli. Mama mmoja alipiga kelele kanisani, mume wake amepangwa kuhubiri. Unajua wakati mwingine wachungaji mkiandaa watu, ulizeni wake zao kwamba nataka mume wako tumpe nafasi ya kuhubiri. Unasemaje? Anaweza kukusaidia pastor kama umeishiwa mahubiri. Tukaimbe tutawanyike kuliko kutuwekea shetani madhabahuni. Hawa sasa pastor hakujua. Pastor anasema tunamkaribisha mtumishi wa Mungu. Mke wake akashangaa mume wake anainuka na Biblia. Akafikiri labda anampelekea mgeni. Akakuta yeye mwenyewe anasema tusome, tusome. Huyu anahubiri tupendane, tusameheane, tufanye. Mama hasira zikawa zinapanda. Maana nafahamu mume wake ni mpagani. Unajua familia zetu wanatujua. Kuna wakati unaimba hapa, familia yako wanasema hivi hili kanisa limekosa watu kabisa. Mpaka dada anaimba, mpaka kaka anaimba, mpaka huyu. Yaani nyumbani watu wanatujua. Alipohubiri mama alipiga kelele. Watu wa protoko wakamrukia. Kama unavyojua watu wa protoko, mtu akipiga kelele mapepo. Kwa hiyo wakajua toka tu, akasema sina pepo, sina pepo, pepo yule. Mzee mahubiri akaishia hapo. Akasema Bwana bariki neno lake. Lipi? Lipi uliohubiri? Pastor akasimama. Unajua wachungaji tukikupa kukuhubiri na sisi tutakuwa tumeandaa kwa sababu hatujui, maana wako wa Kristo ikifika wakati wa kuhubiri wanatoroka. Wakati alikubali Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Saturday amekubali. Inafika asubuhi, umeamkaje? Salama. Ndio tunakutegemea. Nani? Wewe. Leo kumbe nisema nahubiri. Anaanza kutengeneza msiba. Nimepata msiba, sijui ni mnaumwa, sijui na kuhubiri hapa sio kitu rahisi. Ndio maana wachungaji tukikupa uhubiri na sisi tunaandaa. Mchungaji akasimama pale mbele, akamaliza. Wanaenda kumuuliza ofisini, mama ilikuwaje? Akasema, Pastor, ngoja nikwambie kuhusu kiumbe hiki. Hata mlipompa uzee wa kanisa nilishangaa kwamba mmekosa watu kabisa. Huyu yuko 1, 2, 3 hivi. Wanamuuliza yule bwana, anasema mwacha kae hapo, mimi sasa nimesimama. Kaa tu pale baba. Mimi sasa nishasimama. Barikiwe sana baba. Karibu sana. Anasema, oh unajua, oh mimi haya anayosema mke wako, asa mengine ni kweli lakini mengine anaongezea. Kwenye familia watu wanateseka. Mkiona tunahubiri sana mambo ya familia ni kwa sababu experience nilionayo kutokana na watu wanaonipigia. Familia nyingi zimeoza. Zimeoza. Yaani ukiwaona watu wanaimba kanisani, wako vizuri kanisani, lakini nyumbani kumeoza. Nyumbani hakuna maombi, hakuna ibada, hawaelewani, wanalimana. Yaani amani wanaikuta kanisani. Ndio maana kuna watu tukiwaambia tunawaombea mwende kwa amani ya Bwana, wanajiuliza unatukimbizia wapi? Sisi hapa ndio tuko na raha. Sisi hapa ndio tuna enjoy. Huku nako nikimbizia, unanikimbizia kwa Boko Haram. Mtu ambaye haeleweki. Maisha ni mabaya. Amen. Kwa hiyo divorce ngapi? Ya kwanza ya court, ya pili ya silent divorce, mmekubaliana nyie wenyewe, wachungaji hawajui, familia haijui, mmeachana hapo, kila mtu anafanya maisha yake. Ya tatu ndio mbaya, unamdiriti mwenzako wapi? Yaani hata ukimuona unaona kama takataka fulani hivi.
This is Legrand from Simple Generations.